Kwa leo Azam anakwenda kuondoka na ushindi ndani ya Benjamin.
Na kuwapieni na kuhakikishieni leo Simba anafungwa goli 2.
Sasa unaahidi nini kama ikatokea?
Nasemaje? William wa Simba wepo, wachukue panga walinoi, wanikate kiganja, alafu hicho kiganja wakiweka kwenye kinu, wakitwange, waweke na chupa ya soda, watwange, alafu wanilishe kabisa. Na nilikuwa nasemaje? Namuomba kamanda wetu Jumanne Mlila anaotuletea amani. Anatuletea amani Dar es Salaam, vibaka majambazi hakuna, mapanyarodi mnawaona. Sasa hivi kwenye ligi kuna amani. Akisikia hilo swala kuwa Baba Rabiat, washabiki wa Simba wamemkata kiganja, wameweka kwenye kinu, wamekitwanga, wamemlisha mpaka kafa. Hilo swala asilingilie kama pigo chumi. Nawaambia hivi, wasiniogope. Leo Koro anapigwa chuma 2.
Ni siku nyingine tena tukiwa ndani nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunatazama moja kati ya mitanange bora kabisa msimu huu wa 2024 2025 wa NBC Premier League, ukiwa ni mwendelezo katika michezo ambazo zinaendelea, na leo ni Mzizima Dabi, moja kati ya mashabiki wa Young Africans Shetani akiwa katika miongoni mwa mashabiki ambao wamehudhuria mchezo wa hii leo. Atatuambia kipi ambacho kimemshindikiza zaidi kuweza kuhudhuria katika mechi ya watani wao, ikiwa mechi ya Mzizima Dabi. Shetani, mambo vipi?
Ladies and gentlemen, poa. Kabla sijaongelea hii mechi, nataka niwaambieni uongozi wa Yanga, Chama anayeyafanya Chama, mchezaji bora Tanzania, nilikuwa naomba kwanza wamnunulie gari ambayo ingili risasi, wampe na pisto kwa ajili ya kujilinda. Yaani Chama ni shida, Chama ni hatari.
Sio upepo wa mechi moja.
No, we Chama aliyoyafanya Tanzania akiwa kwa mtani mpaka hapa ni makubwa. Kwa hiyo Chama kashamaliza yake. Kwa hiyo Chama na maadui makubwa. Naomba Chama nunue gari ambayo ingili risasi, apewe na pisto ya kujilinda. Kama vipi apewe na mabodyguard zaidi ya 300 hadi Mandonga nyuma awe bodyguard. Yaani tuna namba 10 Chama.
Kwa yapi makubwa sasa, kwa yapi makubwa yenyewe?
Anapiga magoli ya akili. Kaka, kazi wanayo. Simba kazi wanayo. Huu moto wa Yanga ni moto wa petroli, moto wa Yanga ni moto wa diesel. Kazi ipo.
Okay, tukiachana na mchezo wa hapo jana, tukianzia katika mchezo wa hii leo, unadhani labda utakuwa ni mchezo wa namna ipi? Azam wakihitaji pointi 3, Simba wakihitaji pointi 3 kwa ajili ya kumsogelea mtani wao Young Africans. Hivi sasa ni kinara wa ligi, utofauti wa mechi mbili, hii leo ikianza mechi ya kwanza.
Simba yuko nafasi ya 3 na nini yuko nafasi ya 2. Yaani namwambieni wana Simba, kwa kikosi cha Simba kilivyo na Azam leo anapigwa chuma 2. Mechi kama sio suluhu, Simba anapigwa chuma 2. Leo nimekata tiketi mimi nimekuja kuangalia leo Simba atapofungwa chuma hizi. Wana Simba leo ndo muda wao leo wa kushuka kileleni, Yanga inapanda. Leo lazima Simba apigwe chuma 2. Feitoto ana hasira. Wana Simba nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kufuta machozi. Mzizima ana hasira sana. Hey, si ndio Mzizima? Yaani nakwambia hivi, leo Simba ndo anakuja kupoteza, Yanga anakaa kileleni na nishaka stoki.
Okay, mechi ya mwisho ya iliyowakutanisha kati ya Simba dhidi ya Azam, Azam akiwa mwenyeji na mechi ilikwenda kuchezwa visiwani Zanzibar, na mnyama Simba aliondoka kwa ushindi wa mabao 2-0, mabao yakifungwa na Leonel Ateba Mbida dhidi ya Fabrice Luamba Ngoma. Unadhani kuwa Azam FC watakwenda kujipapatua hii leo wakiwa Simba akiwa mwenyeji ndani ya kalai la Benjamin Mkapa? Unadhani kuwa unatamani mnyama atakwenda kutoa matokeo ya namna hii leo?
No, mzunguko wa kwanza Azam hakukaa sawa. Azam hakukaa sawa, kuna mambo ya chini chini Azam kitimu yanawasumbua. Bosi wao aliwapiga fimbo wachezaji. Kwa nini klabu bingwa aliishia nini? Nani kwenye makundi. Kwa hiyo walikuwa wako sawa wachezaji. Ndio maana namaanisha walikuwa wako sawa. Sasa hivi mzunguko wa pili Azam kashajipanga, kashajitafuta. Leo kitachomkuta Koro anapigwa chuma 2, biashara imeisha. Leo lazima apoteze. Huo ni ukweli kabisa. Kwa hiyo imeisha hiyo. Washabiki wa Simba wajue kabisa kwamba leo Azam anafunga. Sio amenielewa? Au utani wa jadi watu wanamjua Diamond. Siku Diamond akimuoa Zuchu, mwaka huo ndo Simba atachukua ligi ya ndani.
Okay, takwimu za mechi ya mwisho zinatueleza mechi 5 za mwisho mnyama Simba aliibuka na ushindi wa mabao 2-0, ikafata tena mnyama Simba akaibuka na ushindi wa mabao 3-0, ikafata sare ya 1-1 na ikafata tena sare ya 1-1. Mechi ya mwisho Azam akashinda bao 1-0. Takwimu hizi hazimbebi zaidi Azam kuweza kufanya maajabu ndani ya kalai la Benjamin Mkapa. Unadhani ya kuwa Azam ana kipi cha kwenda kuwashangaza watu hii leo?
Azam kwanza ana wachezaji ambao wazuri. Tukiangalia Azam alimpiga bingwa Tanzania Yanga akamshusha. Azam kajipanga na Azam anataka kuweka rekodi ya kuchukua ligi ya ndani kwa kuwa ana siku nyingi. Kwa hiyo mimi mechi ninavyoiona ya leo tarehe 24, kwa ninavyoona Azam ana hasira na kajipanga. Na uhakika 100% Simba anamwachia pointi 3.
Yaani anamwachia pointi 3 Azam. Azam na kashainuilia nafasi ya pili stoki. Najua wa kwanza ni Mbabe, Yanga sitamuondoa. Lakini nafasi ya tatu Simba, nafasi ya pili Azam anaigangania na kashasema sing'oke pale. Kwa hiyo ina maana kwamba Simba itakalia kuwa nafasi ya pili mpaka miaka 3 ijayo.
Kwa unathibitisha ya kuwa leo Azam anakwenda kuondoka na ushindi ndani ya Benjamin.
Eti ya pili ya tatu. Na kuwapieni na kuhakikishieni leo Simba anafungwa goli 2.
Sasa unaahidi nini kama ikatokea?
Nasemaje? William wa Simba wepo, wachukue panga walinoi, wanikate kiganja, alafu hicho kiganja wakiweka kwenye kinu, wakitwange, waweke na chupa ya soda, watwange, alafu wanilishe kabisa. Na nilikuwa nasemaje? Namuomba kamanda wetu Jumanne Mlila anaotuletea amani. Anatuletea amani Dar es Salaam, vibaka majambazi hakuna, mapanyarodi mnawaona. Sasa hivi kwenye ligi kuna amani. Akisikia hilo swala kuwa Baba Rabiat, washabiki wa Simba wamemkata kiganja, wameweka kwenye kinu, wamekitwanga, wamemlisha mpaka kafa. Hilo swala asilingilie kama pigo chumi. Nawaambia hivi wasiniogope. Leo Koro anapigwa chuma 2.
Na wafungaji umeshika nini Sheikh?
Nataka niwaambieni uongozi wa Yanga uliniita, kuna kitu nikikosea hataki kukitaja. Umenikatia kadi na umenionya. Kwa hiyo kuanzia leo nimefunguliwa rasmi kuangalia mechi zote. Kwa hiyo naombeni msamaha ndugu zangu, mama zangu, nimekatiweni kadi. Na wataka niwaambieni wana Yanga wote ambao hamna kadi. Kama we ni mwana Yanga huna kadi, we ni mzururaji. Lakini ukishakuwa na kadi we ni mwanachama. Kwa hiyo kateni kadi kwa shilingi 39,000. Imeisha hiyo. Nishakata hii hapa. Imeisha hiyo.
Vita ya ufungaji bora mpaka hivi sasa inaonekana kushika hatamu za watu mpaka hivi sasa tukijaribu kuangalia Jean Charles Ahoua akisimama na mabao 10, PC Mpumelelo Dube mabao 10, pia na Clement Mzize mabao 10. Unadhani kuwa nani atakwenda kuondoka na ufungaji bora msimu huu? Mpaka hivi sasa tunaona hawajaachana.
Kile kiatu cha dhahabu cha TFF ninavyoona mimi Dube, na wapieni wallahi wa billahi, yule jamaa ni mviziaji. Yaani yeye anavizia, yani Dube anachukua kiatu. Hamna cha awa wala nani. Dube anafunga magoli na atazidi kufunga. Kwa hiyo jamaa yeye ni mviziaji. Kwa kifupi Dube ndo anachukua kiatu cha kafu, yani cha kafu cha NBC nani, cha ligi ya ndani. Kwa hiyo wana Yanga wote na wana Simba wajue kwamba kiatu anakichukua Dube, namba 9 duniani ambaye hajawahi kutokea. Mchezaji anaokimbia, anaotabasamu, ni hatari. Mguu mmoja wa Dube sawa sana kikosi chote cha Koro. Hakuna namba 9 kama Dube na haitakaa itokee. Anafunga magoli ya akili. Huyu ndo Dube tunaomtaka. Asanteni sana injinia kumtoa kwa Azam kumleteni da Young Africa.
Sasa unaona ni steka yupi wa Azam atakakwenda kutikisa nyavu za Simba, ikiwemo golini yuko Musa Pimpin Kamara, goalkeeper la Makinshiti ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Kuna mtoto nimemfundisha mpira mwenyewe, akanifunga mwenyewe, akanikatikia viuno uwanjani, alitoka Zanzibar, anakanyaga maji, si mwingine. Nimemfundisha mimi kwa Nabi, si mwingine Feitoto. Leo anakanyaga goli 2, yani yeye peke yake. Kama kanifunga mimi bingwa, ashindwe kumfunga Koro, imeisha.
Okay, shukrani, shukrani.
Na mimi.